Ajenda muhimu.
Ajenda gani?
Bosi, nilikuwa naona kwa huyu rafiki yetu ambaye ni Jafet, kwa sababu amefika hapa lakini anafilisi kampuni. Kwa hivyo nilikuwa naomba sehemu yake nifanye kazi mimi kwa sababu naiweza.
Jafet huyu mfanyakazi wa kampuni yangu?
Ndiyo bosi, Jafet huyu huyu, kwa sababu amekuwa akisababisha matatizo mengi, amejikopesha pesa ya kampuni. Kwa hivyo sehemu yake ningeomba nifanye mimi kwa sababu naiweza.
Nalifahamu hilo kwamba anadaiwa hela ya kampuni, ila kuhusu swala lako liko kwenye tathmini.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo.
Mwanangu leo bosi kazaliwa, kunywa taratibu tapariwa.
Hivi kaka, siku hizi Jafet unamuelewa kweli?
Una maana gani?
Yaani maana naona siku hizi toka Jafet ameajiliwa kazini kwetu, yaani kama kuna vitu vimebadilika hivi. Bosi amekuwa mkorofi, yani amekuwa haeleweki. Yaani kuna vitu in short tu kuna vitu vimebadilika sana, vimeongezeka kazini, vitu havieleweki kabisa.
Actually, kusema hivyo mimi nakuunga mkono. Kwa sababu siku hizi naona kama bosi kabadilika, mambo anayofanya siku hizi hayaeleweki, sio kama mwanzoni. Mwanzoni sawa tulikuwa tuna organize, tunaongea naye fresh, lakini kwa siku hizi naona kama kuna mambo yabadilika, yani kuna mambo yamebadilika, hayaeleweki eleweki hivi. Hivi wewe unaona tungefanya kitu gani hapa?
Kaka, afadhali nimekutana na wewe ndugu yangu.
Ndugu yangu, una maana gani?
Namaanisha mtu wa kunisaidia katika changamoto.
Changamoto gani?
Bosi ananidai milioni 2.
Milioni 2? Kaka, na ninavyomjua yule, kama sio jela ni kifo.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo.
Nimepata wazo. We have to convince the boss to chase him away from the job. Namaanisha tumfukuzishe kazi. Kaka, Jafet anadaiwa milioni 2 na bosi.
Milioni 2?
Eh, kaka, milioni 2.
Sasa usatana kufilisi kampuni kweli? Au?
Kaka, mimi sielewi. Sema nini? Si tukae pembeni tule popcorn tushuhudie mchongo.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudi home nachelewa.